Main FM Cup 2024 vijiwe vimeitika. Ni moja ya mashindano ambayo yamekuwa na mvuto sana msimu huu wa mwaka 2024. Tumeona Kigoma imeitika, hata vijiwe pia viliitika. Yani ni kila kona ilikuwa ni Main FM Cup 2024. Karibu moja kwa moja kwenye mazungumzo na mratibu wa mashindano haya Pasco, ambapo yeye atatudadavulia zaidi namna jinsi ambavyo mashindano haya yalikuwa na namna jinsi ambavyo yamekuwa na mwitikio wa aina yake. Tumeshuhudia mbungi ikipigwa, iwe mvua, iwe jua, iwe ni vumbi, basi mbungi ilikuwa inapigwa, na tunaelekea fainali siku ya tarehe 9. Pengine mashindano haya yamekuwa na mvuto kwa kiasi gani na tutarajie nini?
Hiyo vimeitika kwa kweli na mwitikio ulikuwa ni mkubwa sana.
Ndio.
Na tunashukuru sana kwa wadau wetu wote ambao wameshirikiana na sisi kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika jambo hili. Cha kwanza, kila kitu kikiwa kipya kinakuwa kina mapokezi yake yanakuwa kidogo sio ya hali ya juu, na sisi tulikuwa tunafahamu kwamba hichi ni kitu kipya na tukatumia nguvu kubwa kidogo kuhakikisha kwamba tunafanikiwa katika jambo hili. Na moja ya hatua ambazo tulizozifanya sisi ni kwamba tulishirikisha wanaohusika, kwa sababu target yetu kubwa ilikuwa ni bodaboda pamoja na bajaji. Kwa hiyo tulikaa na viongozi wao, tukashirikiana nao, tukawashirikisha jambo letu, wakawa wamelipokea. Kwa hiyo tukaenda nalo mbele kwa staili hiyo. Kutokea hapo tukaamua kwenda kwenye taasisi za kiserikali kwa maana ya uongozi wa serikali, uongozi wa ligi wa mkoa. Tukaenda pia kwa sababu inahusisha na bodaboda, pia tukaenda kwa mkuu wa trafiki wa mkoa kupata baraka zake katika hili. Kwa hiyo hapo ndo tulipoanzia, na tulivyopata vibali kote huku ndio unaona sasa ikazaliwa Main FM Cup 2024. Kuna wadau mbalimbali ambao wametushika mkono. Cha kwanza lazima tuishukuru uongozi wa mkoa wa ligi, KFA ya Kigoma. Wao ndio watu ambao walitupa kibali cha kuweza kuchezesha michezo hii. Lakini pia kuna uongozi ambao wa viwanja vya mipira kwa upande wa Kigoma, pia na wenyewe walitupa kibali cha sisi kufanya mazoezi, lakini pia kufanya michezo yetu katika uwanja ule wa Kawawa. Lakini pia wadau wengine ni serikali pia imekuwa ni mdau wetu mkubwa, kwa maana tumeshirikiana na mkuu wa matrafiki, tumeshirikiana na mkuu wa mkoa naye alibariki swala hili, tumeshirikiana pia na mkuu wa wilaya, wote walitoa baraka katika hili. Lakini pia tukija kwenye afya, pia hospitali ya mkoa wa Kigoma pia na yenyewe wamekuwa wadau wetu wakubwa katika hili. Kwa hiyo tumepata ushirikiano kutoka kwa wadau wote hao, na kwa serikali kwa ujumla pia tuna TAKUKURU pia. TAKUKURU pia naye ameshiriki na sisi, naye amekuwa akitoa elimu na amekuwa akishiriki katika michezo yote, amekuwa akija redioni, tumemshuhudia akiangalia mechi zote. Hiyo pia ni mdau ambaye ametushika mkono. Tumegundua vipaji ni vingi na tumeona watu wakicheza mpaka sisi wenyewe tunajiuliza huyu mtu anafanya mazoezi saa ngapi sasa hivi uwanjani anacheza vizuri. Kwa hiyo tumeona watu wana vipaji vingi, kuna watu wana vipaji vya mpira wa miguu, lakini kuna maombi mengi yamekuja kwamba twende na kufanya na basketball, wengine wamesema tufanye na netball kwa maana ya kwamba tu balance na gender. Lakini uwanjani tumeona watu wana vipaji, kuna watu wana vipaji vya kucheza mpira na kuna watu wana vipaji vya kushangilia na kuimba, kwa sababu kulikuwa kuna vikundi vya hamasa pale uwanjani ambavyo pia ni hao hao bodaboda. Kwa hiyo tumeweza kuona watu wana vitu vya ziada ukiachana na kazi zao wanazozifanya kila siku.
Labda kuna mpango mkakati wowote katika kuwaendeleza hawa vijana ambao wameonyesha kile walichonacho, hasa hususan mlianza kuchukua mchezaji bora wa mechi toka mechi ya kwanza, na tumeona Orex wamekuwa wakishiriki kwa kutoa zawadi ya mtungi wa gesi kwa mchezaji bora wa mechi. Labda katika hiki kuna mkakati wowote katika kuwaendeleza?
Uzuri wa hii michezo, hii ligi tumeshirikisha uongozi wa ligi wa mkoa.
Ndiyo.
Na pale uwanjani wanakuja watu mbalimbali, wanakuja wadau wa michezo, wengine wanakuja kwa ajili ya burudani, lakini kuna watu wanakuja kwa ajili ya kuangalia vipaji. Na kila kitu kinachofanyika kinawekwa rekodi. Tuna rekodi za mchezaji bora kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya sasa tulofika, na tuna majina yao na tuna taarifa zao zote. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, tumewapa platform ya wao kuonekana. Kama unavyojua kwamba ligi hii pia ina matangazo yake yanaenda Azam, kwa hiyo pia wanapata chance ya kuweza kuonekana. Si ajabu walivyokuwa wanacheza huko kwenye ligi yao mtaani wasingepata nafasi ya kuonekana kwenye TV au kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sisi tulichokifanya Ni kuhakikisha kwamba huyu mtu anakwenda kwenye mitandao ya kijamii, anakwenda kuonekana kwenye TV na rekodi zote za michezo ipo. Kwa hiyo hii tayari ni hatua ambayo imemfanya yeye aweze kuonekana. Kwa hiyo tutaendelea nao kushirikiana nao, lakini pia haya mashindano hayataishia hapa. Huu ni msimu wetu wa kwanza mwaka 2024. Tunatarajia kuwa na msimu wa pili na msimu wa tatu na msimu wa nne mpaka msimu wa huko. Unajua ligi zinaenda muda mrefu sana, na ligi yetu na sisi ndio tumeanza, lakini tunaamini itakuja kuwa ligi kubwa kabisa.
Main FM Cup 2024 vijiwe vimeitika. Kubwa zaidi tunachosubiri sana ni fainali. Nani anaibuka kuwa bingwa wa Main FM Cup 2024? Narudi kwako mratibu. Tuangazie kuelekea fainali. Pengine tutarajie fainali ya namna gani kwa namna jinsi ambavyo tumeona kote huko kumefanikiwa hadi nusu fainali na sasa tunaenda kushuhudia fainali. Neno lako ni lipi na tutarajie surprise zozote fainali ama?
Kwa kweli kama unavyojua fainali ni fainali. Fainali ni sio mchezo mwepesi. Fainali ina ushindani, na kumbuka tumesema kwamba washindi watapata zawadi. Kuna mshindi wa kwanza ambaye atapata zawadi ya milioni 1, lakini pia atapata na mitungi ya gesi, wachezaji wote watapata. Pia kuna kikombe ambacho watakabidhiwa washindi kama ilivyo taratibu zingine. Lakini tunategemea fainali hii itakuwa na watu wengi zaidi, ndio maana imefanyika siku ya mapumziko ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 12, siku yetu ya uhuru. Kwa hiyo watu katika siku zao ambazo wamepumzika, basi tunatarajia uwanjani tutakuwa tuna watu wengi sana. Na pia tunategemea kutakuwa kuna shughuli mbalimbali pale uwanjani, ikiwepo burudani ya mziki, lakini pia kwa wale ambao watatamani kupata bidhaa za Azam kwa maana ya vingamuzi vyake, lakini pia ambaye atatamani kupata bidhaa za Tigo kwa maana ya anavouza vifaa vyake vya internet pamoja na simu pia, na pia ambaye atahitaji kupata bidhaa za mitungi ya gesi pia naye atapata pale uwanjani. Kwa hiyo sio sehemu tu ya kwenda kuangalia mpira, lakini ni sehemu pia ya kwenda kujua bidhaa ambazo zinatolewa na wadau wetu ambazo watu wanaweza wakanunua pale pale uwanjani.
Na pengine labda neno lako kwa mashabiki na wapenzi wa soka hasa wana Kigoma, vijiwe mbalimbali ambavyo vinapenda soka Kigoma, kuelekea fainali ya Jumatatu siku ya tarehe 9.
Mimi nawakaribisha sana wafike pale uwanja wa Kawawa mapema tu kuanzia saa 8 kutakuwa kumeanza kuwa na shamra shamra pale kama unavyojua fainali inapokuwa. Kwa hiyo waje washuhudie burudani, waje washuhudie mpira, waje washuhudie ushindani ambao upo, ushindani ambao umetengenezwa na Main FM kupitia Main FM Cup, lakini pia waje kuangalia vipaji vya vijana wao. Hawa ni bodaboda, ni watu ambao wanaishi nao mtaani, wanawasaidia katika mambo yao mengi, hasa katika sekta ya usafirishaji. Kwa hiyo waje kuona upande wa pili wa hawa watu ambao wanawasaidia katika shughuli zao za kila siku. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana sana wadau wote, na kwa ambaye atakuwa hajaweza kufika uwanjani, ambaye atakuwa nje ya mkoa, ligi yetu huwaga inakuwaga live kupitia Main FM 91.7, lakini pia kwa wale ambao wako mbali zaidi wanaweza wakasikiliza online kwa kupitia website yetu ya mainfm.co.tz. Mimi ningependa niwashukuru sana wadhamini wetu ambao wametushika mkono katika hii ligi, na najua ni mwanzo tu, lakini tunatarajia kuja kuwa na makubwa zaidi, na labda ningeweza kuwataja pia. Tunapenda kumshukuru sana Azam kwa kupitia Azam TV amekuwa akiturushia matangazo yetu kwenye TV yake, na pia ametupa nafasi ya kuizungumzia ligi katika vipindi vya michezo. Lakini pia tumshukuru Yas ambaye zamani ilikuwa ni Tigo, tumshukuru pia naye ametushika mkono katika hili kwa kudhamini ligi yetu. Tumshukuru kampuni ya Gas, Oryx Gas, naye pia ni mdau wetu ambaye ameshirikiana na sisi, ametupa mitungi ambayo kila mchezaji bora anapewa mtungi, lakini fainali pia wachezaji wote watapewa mitungi. Tunazungumzia kikosi kizima, kikosi cha wachezaji 30, kwa maana wachezaji wanaocheza uwanjani, lakini pamoja na benchi zima la ufundi, wote ambao wameingia fainali watatoka na mitungi. Kwa hiyo unaweza kuona hapo imetoka mitungi zaidi ya 100 kwa upande wa Oryx. Kwa hiyo tunamshukuru sana pia mdau wetu Oryx kwa kutushika mkono. Sio tu ametoa mitungi, lakini pia amekuwa akishiriki katika hii michezo na amekuja uwanjani.
Tuwashukuru Vijana Furniture. Vijana Furniture ni watu wa kutokea pale pale Kigoma, na wenyewe walitusupport sana, especially kwenye mambo ya kupata maji na vitu vingine. Tuwashukuru TAKUKURU kwa kushiriki pia katika ligi hii pia, lakini pia kutoa elimu kupitia redio pamoja na kutoa elimu kwa kuja moja kwa moja pale studio. Asante sana.
Asante sana. Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikiliza mratibu wa mashindano haya Main FM Cup 2024, Vijiwe Vimeitika, amezungumza mengi, amechambua mengi zaidi, ametutambua kwa kina kuhusiana na mashindano haya msimu huu, namna jinsi ambavyo yamefanyika mpaka yametamatika na yanaelekea kutamatika siku ya tarehe 9 Disemba. Ni siku ya Jumatatu, itakuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hiyo wana Kigoma tujiandae kwa burudani nzuri nzuri nzuri. Na fainali ni kati ya Mlole FC dhidi ya Mnarani Boda FC. Ni fainali kali kweli kweli, na kwambia patachimbika. Ni kweli kama ilivyo kawaida, kauli mbiu ya msimu huu, vijiwe vimeitika. Wakati huo tunajiandaa na msimu ujao, tutarajie mengi zaidi kama ambavyo amezungumzia mratibu wa mashindano haya. Nami nikwambie tu kwamba sina la ziada, endelea kufuatilia Main Digital na Main FM popote pale ulipo, na sisi tunaendelea kukupenyezea, tunaendelea kukuhabarisha na kukupa zile za kina na ndani kabisa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga, asante.